Nipo mbele yenu kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Daktari Francis Michael. Tunapitia miradi yote iliyopo au iliyotekelezwa kwenye halmashauri zetu zote tano za mkoa wa Songwe. Tulianza halmashauri ya Momba, tukaenda Songwe, jana tulikuwa Tunduma na Mbozi, lakini leo tunahitimisha hapa Ileje. Na nadhani huu ndio mradi wa mwisho kwa wilaya ya Ileje, lakini pia kwenye halmashauri zetu zote tano tulizozitembelea hizi siku nne toka kuanza kwa ziara yetu. Naomba pia nitumie eneo hili kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa halmashauri zote za mkoa wa Songwe. Kwanza kwa kutupokea vizuri, lakini pili kwa namna walivyosimamia miradi yote tuliyoitembelea toka kuanza kwa ziara yetu na leo tunahitimisha. Lakini pili, nitoe rai kwa viongozi wote wa halmashauri zetu zote tulizotembelea miradi iliyotekelezwa ya serikali, yale maeneo ambayo kamati ya usalama ya mkoa ilibaini mapungufu na ikatoa maelekezo ya kufanya marekebisho ya mapungufu hayo, wanapaswa kuyafanyia kazi maelekezo yaliyotolewa na kamati ya usalama ya mkoa kulingana na changamoto zao kwenye miradi yao kwenye maeneo yao. Lakini mwisho, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naomba niwapongeze sana viongozi wote wa kamati ya usalama ya mkoa wa Songwe. Wamenipa ushirikiano sana kwa kipindi ambacho nimeaminiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kumwakilisha kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu toka mwanzo wa ziara na leo tunahitimisha. Afande JKT, afande uhamiaji, afande magereza, afande zimamoto, TAKUKURU, lakini afande RPC, na washukuru sana sana sana. Nimejifunza mengi kupitia ninyi. Mmenisaidia sana kwenye safari yangu ya uongozi. Sitasema mengi, kila mmoja nitazungumza naye kwa wakati wake, lakini mimi binafsi nawashukuru sana na nawaombea sana. Lakini mwisho, watendaji wote wa ngazi ya mkoa, wakuu wa vitengo, wakuu wa idara, mmenisaidia sana. Sina la kusema zaidi ya kuwaombea, lakini na kuwahimiza kwamba ushirikiano huu tuliouonyesha kwenye ziara hii, basi tuendelee kuonyesha katika shughuli zetu za kila siku za kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kutimiza ile azma yake ya kuwahudumia Watanzania. Naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wenzangu kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujasiri wa kuzunguka, kukagua na kuona ni kwa sababu zipo fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu nyingi katika sekta zote. Naomba nitumie hadhara hii kumshukuru na kumpongeza na kumtia moyo kwamba mkoa wa Songwe, viongozi na wananchi tuko pamoja naye katika azma yake ile ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Songwe na wa Tanzania wanapata huduma ile aliyoikusudia.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.